Karibu mpendwa mtazamaji, ni kituo unachokienzi hiki cha Hope Channel Kenya, kituo kinachokuletea nuru katika jamii. Na vile vile kipindi hiki kilichofika sasa hivi si chengine ila ni kile ambacho huwa unakitazamia sana, kinachoitwa Chimba Chimbua, kinachochimba na kuchimbua maandiko ya Mwenyezi Mungu na vitabu vinginevyo ili kupata jumla ya mambo. Katika studio mimi ni mtayarishi na mtangazaji wako anaitwa Mchungaji Silas Maisaro, na bila shaka wageni wangu ni wale wale tu ambao tumekuwa tukiandamana nao hususan katika awamu hino. Mwalimu, hebu yaseme yote.
Asante sana bwana mwenyekiti.
Naam.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji, kwanza na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina kamili naitwa Saidi Kenga Shore.
Okay, nisije nikaepuka moja lapo hapo, unajua majina tena marefu. Na mwalimu mwenza pale, jina kamili?
Ismail Said Awadhi.
Okay, tuko na Said Said hapa vile ninavyoona. Bila shaka wamekuwa ni wenye baraka katika kipindi hiki, katika msimu huu wa kipekee. Na mara moja basi tuingie katika dua ili tuweze kuanza hoja ya siku ya leo. Mwalimu Saidi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakualika katika hadhara hii ama katika mafundisho haya, ukawe pamoja nasi. Jehova, tutumie sisi kama vyombo tu, bali ujumbe utoke kwako. Nenda kambariki mtazamaji, bariki kila mtu anayetazama kipindi hiki mahali popote alipo, na uzidi kuwa nawe na yeye pia awe naye. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Na bila shaka kuna mtazamaji ambaye labda pengine ni mara yake ya kwanza kuungana nasi katika Chimba Chimbua hii. Ni kipindi ambacho kinachunguza maandiko ndani ya Biblia na Qurani na vitabu vinginevyo kupata ujumla wa mambo. Na juma lililopita, tusipoteze wakati pale, tuingie moja kwa moja kumwonyesha na kumkumbusha mtazamaji. Tunazungumzia habari za kuondoka na kwenda kuangaza Injili. Lakini wale wanaoondoka na kwenda kuangaza Injili wana qualifications zao, wana vigezo vyao, wana vihitimisho vyao kwamba wamehitimu kwenda.
Ndio.
Na tukaangalia baadhi ya hivyo. Mwalimu, labda utaja mbili tatu kisha tuendelee kwa siku ya leo.
Asante sana bwana mwenyekiti.
Naam.
Wiki iliyopita tuliona qualification ya huyu ambaye anatakana aondoke ende akapeleke nuru kwa yale mataifa mengine ya uzao wa Ibrahim.
Naam.
Ni kwamba mwanzo lazima amkubali Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo alimtuma kulingana na ile Yohana 17:3.
Naam.
Maana Yesu wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Wakujue wewe Mungu wa pekee. Ndio.
Tukaona pia katika wale watu wanaosema wao ni wafuasi wa Yesu Kristo ama wa Kristo, tukaona kuna watu daraja mbili. Kuna wanafunzi na kuna wafuasi. So wiki iliyopita tulijaribu tu kuangalia kuna baadhi ya wanafunzi na baadhi ya wafuasi.
Naam. Labda Mwalimu Ismail ukiongezea pale tu kwa ufafanuzi dakika sekunde kidogo hivi tuweze kuona tofauti iliyoko kati ya wanafunzi na wafuasi.
Naam.
Moja tu mbili.
Tofauti iliyopo ni kwamba Isaya haimlengi mfuasi. Isaya inamlenga mwanafunzi.
Inamlenga mwanafunzi.
Kama wewe ni mfuasi, acha na Isaya.
Sawa sawa kabisa, barabara mpendwa mtazamaji. Kumbe tukagundua ya kwamba ndani ya makanisa kati ya watu wanaitwa Wakristo kuna uwezekano pia ya kwamba wako makundi hayo mawili, wakawa ni wafuasi badala ya kuwa wanafunzi.
Mawili.
Na tukaona ukiwa mfuasi kuangaza huenda hutaangaza, maana mfuasi anatarajia apate yeye, ajiridhishe yeye. Wakamfuata kwa sababu jana walikuwa wamekula mikate, wakamfuata kuthibitisha ni huyu kweli aliyeponya, wakamfuata kwa sababu walikuwa na mahitaji wenyewe kuponywa. Lakini ukishakuwa mwanafunzi na kuwa kama Petro ambaye hata baada ya kwamba Yesu ameshikwa hakujitangaza kwamba alikuwa na Yesu, maisha yake tu, kila aliyemuona alikuwa anasema nani huyu?
Huyu ni mmoja wa wanafunzi.
Mmoja nao. Kwa hivyo mwanafunzi ni kama sasa tunapohitimisha hapo kuonyesha tofauti nyingine ni kwamba anafanana na mwalimu wake.
Naam.
Petero mwenyekiti alikuwa mfuasi sana kwa miaka mingi, na kuhakikishia kwamba Yesu ingawa alihitimu baadaye, lakini kwa miaka hiyo mitatu tuseme alikaa na Yesu inavyosemekana, I think alikuwa miaka miwili ni mfuasi.
Ndio.
Ni mfuasi, hakuwa mwanafunzi.
Mara siku moja alimwendea Yesu akajitambulisha Petero kwamba yeye ni mfuasi. Petero alijitambulisha, alienda kwa niaba ya wenzake, sijui kama walimtuma, akasema, Bwana, tuliacha vyote tukakufuata.
Naam. Petro wa kwanza yule.
Petro huyu anamwambia Yesu,
Petro huyu Petro.
Anasema andiko hilo natoka katika kitabu cha Petro.
Hiyo ni Mathayo 19.
Sorry, Mathayo, samahani.
Mathayo nisome watu wafahamu kwa nini watu hawawezi kwenda kutangaza
Isome Mathayo 19:27 hiyo.
Mbona hawaondoki?
nuru, kwa sababu ni wafasi.
Okay.
Mathayo ngapi ile inakuwa?
19:27 pale.
Mathayo 19 sio?
27 pale.
Asante, naipata ndaisoma vizuri. 19:27.
Inasemaje?
Sikilizeni andiko. Ndipo Petero akajibu akamwambia. Wajua lugha iliyotumika hapa katika Biblia ukisema akajibu, maana akamuuliza. Akamuuliza, tazama, ni kama Yesu alikuwa kipofu. Mfasi huwa ana maneno mazito. Sisi tumeacha vyote tukakufuata. Point hapa,
Kufuata.
Tukakufuata.
Anasema tutapata nini basi? Jamani, Kiswahili basi ushachoka.
Yaani huna tena ile matumaini.
Huna matumaini. Wajua, mwenyekiti, nikimalizia, Petero kuyasema hayo, anasikia huyo bwana mkubwa Nuru, huyu Nuru ashaanza maneno, mimi naondoka, nilikokuwa mbinguni, sema hapa jamani, twachelewa, tumefuata siku nyingi, tutapata
Tashikwa, tapigwa.
Tutapata nini?
Tutapata nini?
Mfuasi wakati wote, kama ulivyotangulia kipindi kilichopita, mfuasi huwa na lengo na akilikosa.
Ndio, ana matarajio.
Mfano leo ukiona makanisani wafasi ni na malengo ni mengi.
Ni wengi Ni kweli.
Sitafika huko mapema maana nitaharibu.
Aha. Okay.
Lakini utakuwa umejenga msingi. Na Mwalimu Said, katika hili tunalolizungumzia, kwa sababu unajua mimi ninaangalia nasema ya kwamba hata tunaposema aya inasema ondoka waongozi, na tunaangalia kizazi kile kilichopokea nuru ni kizazi cha
Naam. Naam.
Isaka
Isaka, ambao katika mambo ya imani ni kizazi chetu tu, tunaendelea namna hiyo. Lakini wale watu wanaotakana kwenda kuangaza hino Injili, tabia yao, hulka yao iko namna gani? Kwa sababu tunajaribu kuangalia, je, sisi tulioko sasa hivi ambao tunasema kwa imani ni uzao wa Isaka, ambao ndio tuna nuru, je, twaondoka? Na kama hatuondoki tuko wapi basi? Tuko katika ufuasi ama tuko katika wanafunzi? Unapolingania jambo hili mwalimu, unaweza kusema nini?
Naam. Mimi naweza nikasema kitu kimoja hivi. Manake Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu huu, bwana mwenyekiti, hakutarajia awe na wafuasi tu milele, bali alitarajia awe na wanafunzi.
Naam. Ndio.
Maana unaposoma Mathayo 28 ile aya ya 19 inasemaje mwalimu?
28 Mathayo.
28:19. Naye Mathayo.
Inasema mwalimu.
Mathayo 28:19. Kuna maneno pale mazito sana ambayo Yesu Kristo aliyazungumzia.
19. Naam.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Unasikia sasa maneno hayo? Yesu Kristo alitarajia watu wawe wanafunzi wake, sio wafuasi.
Ndio, ndio. Ehe.
Hata dakika hii tunapokuwa kanisani, tunapokuwa katika ibada, tunapokuwa katika mikutano yoyote ya kikanisa, inatakikana wale watu wote walioko ndani ya kanisa wawe ni wanafunzi, sio wafuasi.
Naam.
Na ili uingie kabisa katika kuwa mwanafunzi, ni kitu gani kinatakana tufanye? Yesu Kristo ametuambia katika Mathayo 11:29.
Ndio.
Mathayo wajua hapa
11
11:29.
hatusome maandiko vichwani.
Ya.
Tunasoma kwa kuyaona.
Hapo ni kukuyaona. Japokuwa andiko waweza ukalikariri, lakini mpaka ulisome.
Ukakosea nukta moja. 11.
29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Sasa bwana mwenyekiti, Yesu Kristo anatuambia ili tuweze kuwa wanafunzi ni lazima tujitie nira yake na tujifunze kwake na tuwe wanyenyekevu wa moyo.
Naam. Na tuwe wanyenyekevu kama yeye. Sasa unaleta hatua ya pili ya mtu ambaye ni awe mwanafunzi atakayeweza kupeleka hino nuru. Kwanza amemjua Mwenyezi Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma.
Amemjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Pili, anajifunza kwa Yesu Kristo na kuwa mnyenyekevu kama Yesu Kristo alivyo.
Kwa Yesu Kristo na kujitia nira yake. Swadakta.
Kuwa mnyenyekevu, Mwalimu Ismail.
Naam. Petero, mimi mbona nampenda Petero? Petero wakati Yesu ameshikwa bado alikuwa na ufasi. Akachukua upanga.
Naam.
Mfasi yoyote yuko tayari kuchukua upanga.
Akaufuta upanga wake.
Mfasi yoyote.
Kwa hivyo hizi dhiki tunazoziona makanisani, watu wanainuka kuleta fujo makanisani na nini.
Ni wafasi. Ndaona mimi nikisikia mtu ampiga mwenzake ngumi, huwa najua huyu ni mfasi.
Maana Petero akachukua nini? Lakini huyo Petero baada ya kuhitimu kuwa mwanafunzi, Matendo ya Mitume mwakumbuka aliwahi kupigwa viboko.
Akachukua upanga. Ni kweli.
Akasema tumestahiki kupigwa. Unadhani angekuwa bado ni mfuasi angefanyaje?
Pale kungezuka zahma.
Kwa hivyo injili imekwama makanisani. Injili imekwama kabisa makanisani kwa sababu asilimia kubwa ya waliomo makanisani si wanafunzi.
Ni
Ni
Hawana
wafuasi.
wafuasi.
stakabadhi za kuitwa wanafunzi. Stakabadhi zao ni kuitwa wafuasi. Ndio unaona kila siku twazozana. Twazozana.
Nataka niingize kitu, lakini kwanza tusome Yohana wa kwanza 2, mwalimu wangu.
Yohana wa kwanza 2.
2:5-6 hivi.
Waraka wa kwanza Yohana.
Naam.
Mwalimu, tumia Kiswahili kizuri hapa, useme waraka. Watu huko hawajui Yohana wa kwanza. Utaumba wanne.
Utaumba wanne. Na mtazamaji, ni waraka wa kwanza wa
Yohana wa kwanza ngapi?
Waraka wa kwanza Yohana 2:5, 6.
Yohana. Asante kwa kurekebisha mwalimu wangu.
Waraka wa kwanza Yohana 2
Naam. 2:5 na 6.
inasema, lakini yeye alishikaye neno lake katika huyu upendo wa Mungu umekamilika.
Naam.
Wacha nirudie vizuri. Lakini yeye alishikaye neno lake katika huyu upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Yes.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Mwalimu Ndundi, tunajaribu kumfanyia sijui inaitwa postmortem ama ni vitu gani?
Naam. Huyu
Tunapasua moyo wa mwanadamu ambaye ni mwanafunzi, tukiuchunguza ndani yake mna nini.
naam.
Kwanza amemjua Mungu na Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake.
Naam. Naam.
Pili, amejifunza kwa Yesu Kristo na ni mnyenyekevu kama Kristo alivyo mnyenyekevu.
Naam. Naam.
Kumaanisha mambo ya vurugu, mambo ya kuzozana, mambo ya nini kwake yeye, kama atakuwa kama Kristo, hata akipigwa huku yageuza wapi?
Naam. Anageuza huku.
Na la lingine ambalo linafuata hapa ni kwamba huyu mtu katika hii Yohana sasa, rudia pale, hii Yohana anafanya nini?
Waraka wa kwanza Yohana.
Waraka wa kwanza Yohana.
Wacha nirudie vizuri mwalimu. Samahani, nilikuwa nimepapata haraka haraka.
Funika. Naam, aya hiyo ya 5 na ya 6. Ni sehemu ya 3,
Lakini yeye niseme ya 5 sio? Lakini yeye alishikaye neno lake katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Naam. Yeye ashikaye. Unajua kuna tofauti ya kusikia, ya kujua na kushika.
Na kusoma unaweza kusoma pia.
Na kusoma unaweza kusoma, lakini kule kushika sasa. Maana tunajua Kristo asema iweni wanyenyekevu, yani atakuwa mnyenyekevu kama yeye alivyo mnyenyekevu.
Aha.
Lakini kule kuushika unyenyekevu wa Kristo kwa hamna.
Sasa bwana mwenyekiti, mimi ningependa Mwalimu Ismail, hebu soma hiyo aya ya 6.
Naam.
Hapo ndio pana msingi wa hilo.
Naam.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, yani ndani ya nuru.
Yeye asemaye. Hivi sasa ingia makanisani mwetu hapa kwetu kwa Wakristo, makanisa yote, kile utakayemuona utamuona ni mnyenyekevu, utamuona kama ni kuimba sifa anaimba, utamuona kama ni kufanya ombi anafanya, mnyenyekevu, anajifanya yuko ndani ya Yesu. Wacha nitumie neno kujifanya. Endelea.
Endelea kusema ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Alivyoenenda.
Sasa mwenyekiti, huyu sasa ndo mwanafunzi wa Yesu.
Naam. Ndio.
Huyu ambaye imempasa kuenenda kama vile Yesu Kristo alivyoenenda, huyu ndo mwanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Lakini mfuasi wa Yesu utamuona tu mtu mwenye hasira, mtu ambaye hataki kuelewana na wenzake, mtu ambaye pale kanisani amegawanya watu, hawa ni wazuri naweza nikasalimiana nao, hawa ni wabaya siwezi kusalimiana nao. Huyo mtu mwenye hulka hii, yeye hajawa mwanafunzi, yeye ni mfuasi.
Hajawa mwanafunzi.
Yeye ni mfuasi.
Unajua unanipeleka katika hali ya kuangazia hili, na linatokezea tu katika madhehebu mbalimbali ya Wakristo yani madhehebu mbalimbali ya Wakristo. Nadhani pia sijui katika Uislamu mnaweza kunisaidia, pengine pia nayo inaleta migawanyo ya namna hiyo, lakini ni kwamba nafikiri hali hii ya kutoenenda kulingana na mafundisho ndiko kunakoleta zaidi sana mgawanyo. Kwa sababu mradi mtu anasema yeye ni Mkristo, anaweza kubaki na jina, lakini kuenenda kama Kristo akakosa kuenenda kama Kristo.
Yeah.
Na hilo likamfanya anazuia ile nuru kuangaza kwa mataifa.
Mwenyekiti, mwelekezi, mfuasi anasubiri kuandaliwa stakabadhi yake.
Ndio.
Mwanafunzi asubiri kuandaliwa.
Manake ona nuru tayari ushambeondoka.
Ndio. Naam.
Mfasi anasubiri kama ni kanisani, crusade zipangwe, gospel campaign.
Ni kweli.
Tuko pamoja?
Ehe.
Na nuru itaka. Mwanafunzi oweza ukamka asubuhi okala lunch, breakfast, lunch, supper, ikiwa unajua ni mwanafunzi na Yesu Kristo ambaye ni nuru alitembea akichoka kwa kwenda kueneza nini?
Injili.
Injili.
Okalala mwezi mzima hujahubiri, wewe ni mfasi.
Kwa kifupi unavyosema ni ya kwamba maisha yako kwa jumla unapokuwa mwanafunzi, hayo maisha peke yake yanakuwa nuru.
No, yes.
Kwa mfano mara nyingi umekuwa nikitoa mfano huu na nadhani hapo utakuwa ni mzuri, ya kwamba hata kama wewe ni muuzaji mboga, unauza mboga kwa mfano ni sukuma wiki, wewe kwa sababu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo utasema ukweli kuhusiana na mboga iliyobaki jana.
Yeah.
Yes.
Usije ukamwambia mwenye kununua mboga, kumwambia yeye ameona kama ambaye kuna vijani viwili vitatu, ni kama hii mboga imechanganywa na ya jana, ukafunika kusema tangu lini mimi ukaona nikikuuzia mboga mbaya, na tayari unajua hapo kuna ile na unasema mimi kawaida yangu sinarauka asubuhi bwana.
Wajua hii ni ya jana.
Au mara nyingine hutoa mfano huu wa nguo hizi za mtumba hii, ukajua kwamba hii nguo nilipata 150, nikiuza 300 nitakuwa nimepata faida tele kote kwa tele, lakini nataka isipungue, kwa hivyo nitasema 350. Umeelewa eh? Nikijua hata nikiondoa 50 nabaki na 300. Halafu mja anakuja pale na kusema nataka hii nguo yako, ukaipata ile nguo ukisema 350 alipe hiyo anakuulilia. Jamani, si unipunguzie hata angalau kidogo. Unamwambia sasa nataka nipunguze, utaniona tena hapa sokoni kweli nikipunguza nikule nini? Na unajua hata ukipunguza 50 hiyo umebaki tele kwa tele.
Bado una faida.
Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo yanaonekana bado yako katika hali yasiyokuwa yana mfano wa Yesu Kristo kweli, hamna ndani yetu.
Mwalimu, unajua mwanafunzi wa Yesu Kristo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Atabaki kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa sababu ule wanafunzi kama hivyo unavyosema, ule ukweli na haki, kila kitu. Uwe uko shuleni, wewe utakuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Uwe uko kazini, utakuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Uwe uko kanisani, utabaki kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Sio ya kwamba ukiwa kanisani ndio wewe mwanafunzi, lakini ukiwa shuleni wewe si mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Na wanafunzi wa Yesu Kristo kabla hawajapata stakabadhi za kuwafanya kuwa wanafunzi, walikuwa na tabia ambayo mwalimu mwenza akashaeleza. Walikuwa siku moja njiani wakabaki nyuma, Yesu akatangulia. Wakaanza kusema, vipi, nani atakuwa kiongozi? Wafasi hawa wakaanza kuzozana zoza. Sifa za mwanafunzi huwa anazozania kuhubiri. Sifa za mwanafunzi anayefaa kwenda kuhubiri, anazozania kwenda kufanyaje?
Ndio. Tamaa yake ni kutangaza Injili.
Yani kutangaza.
Naam.
By the way, mwanafunzi si lazima awe kwamba yuvaa vizuri. Wajua tunazungumzia hapa, si lazima awe anavaa nini. Mwanafunzi ni yule ambaye yeye akiamka asubuhi, mimi ni mgeni katika kanisa, lakini napata ripoti kwamba kanisa hili ama makanisa mengi, kuuliza madhehebu yote, yameenezwa na wanafunzi wachache sana. Watu ambao walikuwa wamejinyima, wanajitoa asubuhi, hawale, wanafunga sijui maji ya kunywa kidogo, wanasafiri kuhubiri. Jiulize mchungaji pamoja na mwalimu mwenza, kwa sasa hivi Wakristo ni wengi kwa kila kanisa.
Ndio.
Sawa?
Naam.
Mbona tunasema sisi uzao wa Isaka, sisi ni nuru, wanafunzi, tuna stakabadhi. Mbona tusiwapelekee watu wa mataifa ujumbe? Ina maana wengi hawana stakabadhi, viegezo vya kuwafanya waende kwa mataifa. Kwa wao na mataifa ni Majina ndio tofauti.
Sawa. Hakuna tofauti ya vile tunavyoishi na vile mataifa yanavyoishi.
Yes.
Hebu kuna kimoja ambacho labda pengine tutakuwa tunakiangazia kisha tuje na cha mwisho. Katika Yohana 14 nadhani kuna kitu pale, maanake kuna jambo lingine linaongezewa. 14 aya ya 15.
14 15 Yohana Injili 4 14 15 nasema, samahani nimeipita kwa haraka kiasi. 14 15. Mkinipenda mtazishika amri
Naam. Amri
Zangu.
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 Naam.
Sasa tumefikisha karibu 4 hizo hatua za mtu ambaye ameambiwa ondoka. Ya kwanza
Ni amjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa.
hapo, ya pili
Ujitie nira Yesu, ujifunze kwake, wewe ni mnyenyekevu kamili.
uwe mnyenyekevu wa moyo, ya tatu
Naam. Ya tatu ndio hii, nawe uzishike amri zangu.
uzishike amri zake.
Naam.
Kushika Kushika. Kushika huku kushika ndio tukasema ya kwamba kuna tofauti kati ya kujua kitu na kukishika au kutii. Sasa tunaingia katika hali ya kutii. Maana umezishika amri.
Ndio.
Sasa tunaingia katika hali ya kuzitii zile amri. Mkinipenda mtazishika amri zangu, na katika hali ya kuzishika amri ni kwamba unazitii.
Unajua bwana mwenyekiti, tulipoanza mkorando huu tuliona ya kwamba sisi uzao wa Isaka tunaambiwa tuondoke tuangaze kwa sababu nuru imefanya nini?
Naam. Imetuzikia.
Imetuzikia. Alafu tukachimba chimba tukaona katika kitabu cha Zaburi 27:1 nuru ni huyu Bwana Mungu. Sasa ile nuru ya Bwana Mungu ndio iko na Yesu Kristo. Na ambapo Yesu tena anatuambia tena katika maandiko mengine tunaona Yesu anatuambia nyinyi mmekuwa nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Sasa ile nuru iliyokuwa na Mungu akampa Yesu Kristo, Yesu akatupatia sisi ile nuru. Sasa sisi ile nuru ndio tunatakana tuipeleke kule kwa wale kizazi chengine cha uzao wa Ibrahimu, wale kina Ketura na kina Ismaili.
Ndio.
Lakini sasa tunapokwenda kule, Yesu Kristo anatuambia sasa nyinyi ambao mnapeleka nuru mnataka na munipende, na kunipenda mimi muzishike nini?
Amri zangu.
Amri zangu. Sasa hapa katika kushika amri, katika hizi kuzishika amri ndio sasa uwe sasa ni mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Ndio kuna kizaazaa.
Sasa Mwalimu Ismail, nadhani sasa ni kama ndio tumeanza kwa sababu katika hali ya kumchunguza anayetakiwa kwenda kuangaza ya kwamba anasemekana katika hatua hii, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Naam.
Na mtazamaji yuko pale anaweza kuwa ana hamu na gamu ya kujua amri za Mungu kwa ukamilifu. Na nadhani mwelekezi wangu atanieleza tu kwamba bado tumebaki dakika ngapi, kwa sababu hii ni hoja nzito ambayo najua hata tukianza saa hizi tunaweza kuwa hatutamaliza, lakini tuzisome tu amri za Mwenyezi Mungu ni gani. Basi tuzisome kwa kifupi tu kusoma. Nafikiri ni katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia aya ya kwanza. Nadhani ziko 10.
Nipasome.
Naam, ziko 10.
Ina maana sasa hii ni stakabadhi muhimu sana kwa mwanafunzi.
Naam.
Asante sana.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Kutoka 20 aya yake ya kwanza
mpaka aya ya 17.
Taratibu. Mungu akanena maneno haya yote akasema. Mtazamaji, usipoteze network kwa Kiswahili cha kisasa. Wanachokusudia walimu hawa kukufundisha kwamba huwezi ukawa mwanafunzi bila kumpenda Yesu. Na uwezo ukasema nampenda Yesu bila kuzijua amri.
Naam.
Na kuzijua kuzishika. Ndio tunazisoma hivi. Si ni kweli?
Hapo ndio sio. Tuko sawa.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mengine ila mimi.
Ndio.
Ndio.
Amri ya kwanza.
Hii ni amri ya kwanza.
Nizisome tu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu ya mbinguni, juu mbinguni wala kilicho chini ya duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Na kuzishika amri zangu. Nafikiri umesema ya kwanza na ya pili. Yes. Hizi amri, mpendwa mtazamaji, ni 10 tu. Lakini labda pale nikijitia katika kiatu cha mtazamaji, anasema hawa watu walikuwa wanasema watachambua Biblia na Qur'ani.
Na
nadhani tumechukua muda kiasi kwenda kuuliza Qur'an. Labda hizi amri pia nazo, mpendwa mtazamaji anaweza kuwa anauliza, hizi amri hivi ziko, hiyo ya kwanza ambayo tumeianza hiyo, je, iko ndani ya Qur'ani?
Mungu ni moja.
Mwalimu Saidi, kuna aya ambayo inahitimisha aya hino, inaunga mkono amri hii
ya Bwana Mwenyekiti.
Naam.
Kwa vile tushaona amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Zipo aya nyingi sana ndani ya Qur'an zinazozungumzia upweke wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa mfano kama kuna aya moja inaitwa Ayatul Kursiyu. Hino aya ustazi inasemekana ilipokuwa ikishuka ilishuka na kundi kubwa sana la malaika. Na ndio aya ambayo ndio imempatia sifa Mwenyezi Mungu zote ndani ya Qur'an. Ni Qur'an sura ya pili aya ya 255.
Suratul Baqara
255. Kursiyu. Hii ndio aya kubwa kuliko aya zote ndani ya Qur'ani. Kuna sura na kuna aya. Inasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Lugha nzuri hiyo. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kiswahili, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Unaona Biblia inatuambia katika Kutoka 20 aya ya 3, usiwe na miungu mingine ila Na hapa inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila Ila yeye.
mimi. Ila yeye.
Sasa unaona kidogo kuna uwiano.
Kwa hivyo tunakujibu mpendwa mtazamaji tukisema ni kweli kuna amri za Mungu zile ambazo tunazijua ndani ya Biblia, na swali lile labda ambalo ungelikuwa nalo, je, hizo amri pia ziko ndani ya Qur'ani? Jawabu ni nini? Ni ndio. Tushapata kuona ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu mmoja kama amri ya ngapi?
Ya kwanza imesema.
Ya kwanza. Kuna aya nyingine labda pengine unaweza kukapa hapo kwa aya ya kwanza tu, maana kama dakika 5 hivi.
Oh, ya, kuna ile Surat Muhammad, sura ya 47, ile aya yake ya 19. Pia kuna maneno ambayo hapo yanazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Naam, twende pale tuone.
7 aya ya 19.
46.
47 aya ya 19.
47. Wajua, kabla sijasoma watu waelewe. Aya moja inaweza ikabeba vipengele vingi.
Ni kweli.
Kwa hivyo wafahamu kwamba usiseme mbona tunachokusudia ndicho uzingatie. 47 ngapi? 19.
19.
Inasema hivi. Jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndivyo Qur'ani inavyotuambia kuhusu Mungu. Kwa hivyo amri ya kwanza ya kusema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, tunaiona ndani ya Qur'an ya Biblia.
na ndani
Vitu vyote zipo.
Okay.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha Waislamu aliwaambia miongoni mwa zile ile sabuka ambazo ni saba zenye kuangamiza, anasema ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote.
Na chochote. Sasa mpendwa mtazamaji, najua ya kwamba una hamu na gamu ya kujua hiyo ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 10. Ziko ndani ya Qur'ani au la? Jawabu tutakuja hapo, kwa sababu huku ni kuchimba kuchimbua.
na
Tayari tumeshawahi kuelewa ya kwamba kuna qualifications za mtu anayetakiwa kuchukua nuru kuipeleka. Kwanza awe anamjua Mwenyezi Mungu mmoja na Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Kisha tukaona huyu mtu awe ni mnyenyekevu na anajifunza kutoka kwa Yesu Kristo. Tena ni awe mwenye kumfuata na kushika amri zake. Na ndio tumeanza kuziangalia hizi amri sasa. Kwa jumla huyu mtu anakuwa mwanafunzi wala si nini?
Si mfuasi.
Akiwa mfuasi atabaki akitarajia kupata yeye. Anabaki kungoja apewe yeye, aone, ahakikishe, athibitishe. Unaona kama vile wale wanafuata kwa sababu ya mikate, wanafuata kwa sababu wanataka kuponywa, wanafuata kwa sababu hata ndani ya makanisa tuko na watu ambao wako ndani ya makanisa lakini wanataka vyeo tu, uzee wa kanisa, wanataka vyeo tu, kwamba awe mama wa kiongozi wa kina mama, kiongozi wa vijana. Lakini wewe ukiwa mwanafunzi utatamani kung'aa kama Yesu alivyokuwa anasema, nendeni mkang'aa, nuru yenu ifanye nini?
Iangaze.
Iangaze. So jiulize kufikia sasa, katika yale machache ambayo tumejifunza, wewe ni mfuasi ama wewe ni mwanafunzi? Basi tunapohitimisha tupate dua, kisha halafu tuweze kumaliza. Nafikiri sasa tutapata kwake. Haya.
Mimi naomba mwenyekiti leo ukaombe.
Haya. Asante, tupate dua. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, hakika tumeona mkono wako uko pamoja nasi, Roho wako ametuongoza tangu tulipoanza hadi tulipofika mahali hapa. Huenda katika ubinadamu, katika lafudhi yetu, katika lugha yetu, katika ulimi wetu, kuyatamka maneno tumekungua mahali, twakuomba uweze kutusamehe. Na neno ambalo limeingia katika masikio ya mtazamaji mpendwa, twaomba likapate mizizi huko pamoja, likatutayarishe kwa ajili ya kufuata mapenzi yako na hasa kuhitimishwa kwa pepo unayotuandalia. Twaomba katika jina la Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Hii ni Chimba Chimbua, mpendwa mtazamaji, kipindi kinachokujia katika runinga hii ya Hope Channel Kenya. Hadi wiki ijayo, Mungu akubariki.
Sisi sote wanadamu.